Ndio. Habari yako? Ndio.
Mimi na matatizo. Mume wangu mimi ananitesa, ananipiga bila sababu, ananilaza na njaa, nikimwambia nipe hela matumizi hanipi. Ananifungia store hata siku mbili. Na kwa tu nipo store sili wala sifanyi chochote. Ananifanyia vitu tu vingi vibaya. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako.
Hiyo anayekufunga kamba wewe ni mwehu?
Hamna, mzima tu.
Bila kosa. Ni mume wako kabisa?
Ndio.
Wa ndoa?
Yaani yeye akifika
Hebu kaa unieleze vizuri. Unatokea wapi?
Mwinyi. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu hapa, mimi nataka anipe talaka yangu basi.
Bila tatizo lolote unaomba talaka. Shida nini?
Yaani sijarubuniwa ila anifanyia vitendo vibaya.
Umerubuniwa?
Sasa mimi nimeshindwa, nimechoka. Bora tu anipe talaka yangu nirudi nyumbani.
Ulishawahi kupeleka kesi kule labda kwa ndugu zake au kituo cha polisi?
Nimeshaenda kote lakini hawanisikilizi.
Ndio. Nani Afande Johnson?
Naam.
Hebu jitahidi ufanye kitu kimoja.
Ndio.
Hebu umsikilize huyu mama.
Ndio.
Sasa usipende kumsikiliza tu yeye anachokizungumza, lakini msikilize yeye vizuri, alafu msikilize na mume wake ili wapatie suluhu, uone kwamba kuna tatizo gani. Anaweza kuwa huyu mwanamke akawa na matatizo kwa mume wake.
Kweli.
Hao wanakuwa na matatizo, wanapochoka kwenye ndoa zao wanatafuta sababu nyingi za kuweza kuondoka katika ndoa. Sasa sisi polisi hatuvunji ndoa, lakini kwa sababu kaleta malalamiko na amesema anapigwa, anafungwa, lakini ukimwangalia dalili anakuwa kama si mtu wa kupigwa, lakini anasema anapigwa, amekuja analia. Kwa ni vyema usikie pande mbili, usisikilize pande mbili, alafu uzifanyie maamuzi.
Sawa.
Alafu utaniambia ulivyofikia.
Sawa.
Haya, ngoja nikusaidie kitu kimoja. Ni namba ya mume wako nayo? Hebu naomba namba zake.
Sasa niziandike maana nikizitaja naogopa.
Anaitwa nani?
Kasimu.
Hello? Ndio unaongea na OCS hapa kituo cha kati. Ndio. Una malalamiko yako dhidi ya mke wako hapa kituoni. Malalamiko. Ndio, fanya haraka ufike kituoni. Fanya haraka, usipofanya haraka utafuatwa na askari mara moja. Fanya haraka, bado mke wako yuko hapa kituoni. Kwa sababu tumemsikiliza, hatujataka kumfungulia kesi kwa sababu amesema wewe ndio umemfanyia hilo na wewe ni mume wako. Ah, ndio. Ah. Utaambatana na huyo askari. Utamfuata huyo askari atasikiliza malalamiko yako.
Sawa.
Ah. Afande Joseph, wasikilize.
Naitwa Sabrina Bakari.
Unaishi wapi?
Mwinyi.
Mwenye. Shida yako kubwa ni nini?
Yaani mimi shida yangu nataka aitwe tu anipe talaka yangu kwa sababu mimi nimeshachoka na matendo yake.
Umechoka ndoa. Kwa hiyo shida yako ni taraka. Basi ukishapata taraka, safi, moyo mweupe.
Ndo rudi tu nyumbani.
Kwa hiyo umeshapata kukuoa baada ya taraka.
Mimi sijapata mwanaume mwingine.
Mnasumbua sana nyinyi.
Na endapo msiponisikiliza mimi nitafanya jambo, nitajiua.
Wengine kujiua
Ndio.
unakuelekea siko. Unajua kujiua ni kosa la jinai.
Hata kama sasa kama hamtaki kunisikiliza, kila nikisema hivi naambiwa sijui nini.
Nyumbani mnaishi na nani?
Na mama yake.
Na mamake.
Ndio.
Na haya yote yanafanyika mbele ya mamake.
Huyo mama yake ndo anaficha na chakula.
Salamu, karibu.
Asante.
Karibu, karibu kesho.
Asante. Nimepokea simu kwamba nahitajika hapa.
Wewe ndo Bwana Kasimu?
Ndio.
Unamfahamu huyu?
Ndio namfahamu.
Ni nani kwako?
Huyu ni mke wangu.
Mke wako.
Ndio.
Mbona unaonekana uko vizuri afu matendo yako sio mazuri? Unaniangusha bwana mwanaume mwenzangu wewe. Sasa mambo kibao tu ametueleza hapa. Unamnyanyasa, unamnyima chakula, unampiga. Kaja analia hapa. Kwa nini unafanya mambo hayo Bwana Kasimu?
Yote anayozungumza hapa ni uongo.
Kwa nini?
Kwa sababu Huyu sasa hivi ameshaanza kubadilika. Nahisi kama kuna watu wanamshauri.
Kaanza kubadilika, kaanza kubadilishwa.
Nahisi kama kuna watu wanaanza kumbadilisha.
Sio wewe.
Hapana. Kwa sababu kadri siku zinavyokwenda huyu mwanamke anazidi kubadilika zaidi na zaidi. Huyu mwanamke kaja ofisini kwangu mimi leo hii, sawa?
Ndio.
Asubuhi tu mapema. Anikuta niko na ofisi na wafanyakazi wangu, naomba ushauri jinsi gani ya kuishi na mwanamke mwenye tabia kama hizi.
Ndio.
Kaanza vurugu pale ofisini. Sasa kaanza vurugu, mimi nikabidi nimruhusu basi, naomba uende nyumbani kiustaarabu.
Ndio.
Angalia katoka ile asubuhi mpaka mimi muda wa kazi saa 10 natoka kazini nafika nyumbani, hajafika nyumbani. Ikabidi nimsubiri huyu. Wakati namsubiri huyu kama muda dakika 10 ndo akawa ameingia huyu.
Ndio. Ndio.
Sasa namuuliza katoka wapi? Anajibu majibu ya ajabu kabisa. Yaani kama si mimi si mume wake.
Nyumbani naishi na nani?
Nyumbani tunaishi mimi, huyu hapa, mama mzazi na mjomba ambaye ni mtoto wa dadangu. Sawa. Bahati mbaya wote hawakuwepo na nyumba imefungwa. Kwa mimi baada ya kuwa nimechukua jukumu la kama kumgusa, kumtia adabu kidogo tu.
Ulimuuliza alikuwa wapi?
Nilimuuliza alikuwa umepita wapi? Ndio swali la kwanza nilimuuliza, alipita wapi?
Akakujibu nini?
Muulize huyo alinijibu nini?
Anakuuliza wewe.
Yaani jibu ambalo nijibu halifanani kabisa na mwanamke wa mtu
Wewe si ndio ulijibiwa? Alikujibu ametoka wapi?
kwamba ametoka barabarani. Kweli?
Shoga zangu, yani ile mipango yote mlioniambia nimekwama.
Umekwama?
Inashindikanaje kwa vipi? Hujajaribu au umefika umeyaweka?
Sio kwamba nimejaribu au sijajaribu, nimefanya visa vyote mnavyojua nyie, mpaka nimempeleka kituo cha polisi.
Mama mkweje?
Ndio, yani ndio usiseme kila siku matusi, lakini yule mama ukimtukana, inshallah, alhamdulillah.
Akuache. Ulwalau.
Ujue huyu Sabina huyu anatudanganya. Huyu Sabina muoga.
Bwana huyu naye.
Alafu eti leo anaanzaje kusema na kati vile yani ni kabisa uhakika.
Msubiri kwanza. Yule shia aliofungisha ndoa sio? Hao wamekufa.
Yupo.
Sasa mimi nasikia hivi katika sheria ya dini wanasema kwamba mwanaume au mume wako akikuingilia kinyume na maumbile, hiyo inaweza kukuletea utalakiwe kabisa. Kwa nini situmie? Kwa nini situmie hiyo ili akupe talaka?
Wewe na wewe.
Sasa wewe nini?
Hivyo hujui kama hicho ni hatari wewe?
We Sabrina,
Hatari ndio, lakini ndio utaachika.
Eh?
sikia nikwambie Sabrina. Anachokushauri huyu hapa ni kitu cha ukweli kabisa. Ukienda kumwambia yule ustazi, anakuandikia talaka mwenyewe, hata mume wako akiwa hataki kuandika talaka.
Anakubali. Kama yeye ndio kakuoa.
Jamani.
Anaandika.
Lakini sasa jamani mimi naanzaje?
Alafu wewe nakushangaa.
Wewe ni nitakutia makofi sasa.
Alafu kingine, kama utaki siku nyingine unakuja kuomba ushauri hapa afu unatujoki, naomba utoke.
Ushauri wako mwenyewe. Wewe unataka kuachika utaki?
Asa mimi unataka kuniboa.
Hivyo umeanza na wewe.
Sio kaanza. Wewe ndio unatakiwa umalize sawa.
Aya basi sawa. Sasa naanzaje?
Unaanza kama nilivyoanza mimi. Ina maana sasa kama kawaida.
Kwa naenda kwa ustazi kumwambia, nimwambie mume wangu anaingia kinyume na maumbile.
Ndio.
Tena ukibidi hata machoni.
Kwa hiyo nimwache kama alivyo. Lakini ngumu.
Nini?
Ngumu wapi?
Ngumu kuloweka na maji. Wewe nenda kumwambia yule shehe, atakwambia. Atakuandikia tena vizuri.
Jamani, sisi tutafute jingine jamani na nyinyi.
Hamna lingine wewe.
Usimwambie lolote.
Wewe mwache vizuri, mwache avae suruali yake ile kokontatiko.
We ustazi.
Mwache vile vile.
Aya dada, basi mimi ngoja niende leo leo.
Tena uende sasa hivi.
Naenda leo leo. Haya sawa basi mimi ngoja niende.
Ndio unaenda.
Ukaifanyia kazi.
Si ndo niende leo kwa shehe au lini?
Fanya mpango mzima.
Yaani we tena hata sasa hivi jamani.
Alafu mimi hata sikusindikizi kwa jinsi ninavyojisikia naumwa leo.
Alafu mlivyonichoka mnanipa maji kwenye kikombe cha plastiki ili
Yeye bwana nini?
Wewe mwenyewe unajua si
niugue
We kwako hujatupa hata maji kwenye glass.
maisha yetu.
lile la hivi.
Na ninamalizia mwenyewe.
Na mtajiju naambia.
Nakwambia usije humu ndani.
Nipo kuna glass baba.
Kuna glasi wapi?
Utaniambia basi matukio yote kwenye simu.
Haya poa.
Aya.
Naye anakuwa muoga muoga naye nitamtukana mimi wakati mwingine.
Yule huyu.
Nimeshamtukana kirohoroho.
Ah, bwana sasa unajua ngoja nikavimalizia mimi vile.